الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: وأما عدد الطلاق فيعتبر بالرجال حرية ورقا لا بالنساء. Ama idadi ya talaka hii huzingatiwa kwa wanaume hurriyatan wa riqan, kwa uungwana na utumwa, la binnisa, si kwa wanawake. Wanaume ndio wenye haki ya kutoa talaka, si wanawake. Wanaume iwe ni waungwana au watumwa, wao ndio wenye haki ya idadi zile za talaka, wao ndio wanaotoa. Lianna Allaha khataba bihi rijala khassa, kwa sababu Allah katika Qur'ani, katika jambo hilo la talaka aliwaambia wanaume peke yao, kama qala ta'ala: ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihin, ewe Mtume, mnapoacha wanawake waacheni kwa eda zao. Waqala ta'ala: wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna, ila akhiri hadhihi alaya, mkiwaacha wanawake wakafikia muda wao, yani ukamalizika ule muda wao wa eda ya talaka, mpaka mwisho wa aya hiyo. Kwa hiyo Allah hapa anawaambia wanaume ndio waliopewa haki ya kuacha. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: innama at-talaqu liman akhadha bis-saq, talaka ni ya mwenye kushika mguu, huyo huyo yani ni mwanamume. Fayamliku al-hurru thalatha tatliqat wa in kana tahtahu ama, wa yamliku al-abdu tatliqatayn wa in kana tahtahu hurra. Muungwana anamiliki talaka tatu. Fayamliku al-hurru thalatha tatliqat, muungwana yeye anamiliki talaka tatu, ndiyo mke wake anaweza akaachika moja kwa moja. Wa in kana tahtahu ama, hata kama chini yake kuna ama, kijakazi, lakini yule muungwana aliye naye ni kwamba anamiliki kwake talaka tatu, anaweza akamwacha moja, mbili mpaka tatu. Wayamliku al-abdu tatliqataini wa in kana tahtahu hurra, na mtumwa naye anamiliki talaka mbili tu, hata ikiwa chini yake kuna muungwana. Mtumwa yeye mwisho wa talaka zake ni mbili peke yake, ama muungwana yeye mpaka talaka tatu. Fa fi hali hurriyati zawjain yamliku zawju thalathan bila khilaf, katika hali ya uungwana wa mume na mke, mume anamiliki talaka tatu bila ya khilaf baina ya maulama, kwamba ana haki ya talaka tatu yule mume. Hii ni katika hali ya kwamba mume na mke wote ni waungwana, si watumwa. Wa fi hali riqi zawjaini yamliku zawju talqataini bila khilaf, na katika hali ya utumwa wa mume na mke, mume hapo atamiliki talaka mbili tu bila khilaf baina ya maulama. Wa innama alkhilafu fima idha kana ahadu zawjaini hurra wal akharu raqiqa. Khina maulama ni itakapokuwa mmoja katika mume na mke ni muungwana na mwingine ni mtumwa. Hapa sasa ndo pana khilafu, ataacha talaka mbili au ni tatu. Yani mume akiwa ni mtumwa, mke kwa mfano ni muungwana, na mtumwa mara nyingi hawi muungwana. Lakini tayib, ikiwa ameoa muungwana, je, huyu mtumwa ana haki ya kumwacha talaka mbili zinatosha? Kwa sababu yeye ni mtumwa mume, Au mke akiwa ni ama, ni kijakazi, mume ni muungwana, je, pia huyu ni talaka mbili tu au kwa sababu mume ni muungwana mpaka tatu? Hapa ndio pana khilaf baina ya maulama, lakini Sheikh Al-Fawzan yakul wasahihu anna li'tibara bihalati zawj hurriyatan wa riqa kama sabaq. Kauli iliyo sahihi ni kwamba mazingatio ni hali ya yule mume kwa uungwana na utumwa kama ilivyotangulia. Anaangalia yule mume, je, ni muungwana? Basi ana haki hapo ya talaka tatu, hata kama yule mke wake ni ama. Na kama mume ni mtumwa, basi ni talaka mbili peke yake ndiyo zake, hata kama mke wake ni muungwana. Kwa hiyo al-i'tibar bihalati zawji, mazingatio inazingatiwa hali ya yule mume, hurriyatan wa riqa, uungwana na utumwa kama ilivyotangulia. Lianna talaqa haqqun lizawj, sababu talaka ni haki ya yule mume, fa'tubira bihi, kwa hiyo inazingatiwa kwake yule mume. Akiwa ni muungwana basi ana haki ya talaka tatu, akiwa ni mtumwa basi ni talaka mbili peke yake yule mume. Kwa hiyo inazingatiwa yule mume, fa'tubira bihi. Hiyo ni kuelezea haki ya talaka. Thumma yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa yajuzu listithna'u fi talaq, inajuzu inafaa alistithna'u fi talaq, kutoa hukumu katika talaq. Istithna ni kuvua kitu, istithna ni kuvua kitu. Nasema jaa at-tullabu illa Zaida, wamekuja wanafunzi wote isipokuwa Zaidi. Sasa huyu Zaid ndio mustathna minhu, ametolewa katika hukumu ya ile hudhur, kufika pale. Kwa wasema wayajuzu listithna'u fi talaq, inajuzu hiyo istithna katika talaka. Wayuradu bihi ikhraju ba'dhi aljumla bilafdhi illa au ma yaqumu maqamaha. Makusudio ya istithna hapa ni kutoa baadhi ya jumla kwa tamko la illa, au ma yaqumu maqamaha, au ada herufi ambayo inakaa mahali pa illa, imma illa au herufi inayokaa mahali pa illa kama ghair na siwa. Hizi zote ni akhawati illa, ghair na siwa. Anasema walistithna'u huna imma an yakuna min adadi talaqat. Istithna hapa hiyo kutoa baadhi ya jumla kwa lafdhi la illa, ima ni kuwa katika idadi ya talaka. Hiyo istithna inajuzu kuwa katika idadi ya talaka. Ka an yakula azauj, anamwambia mke wake anti taliqun thalathan illa wahida, anti taliqun thalathan illa wahida. Hiyo ndio istithna. Wewe umeachika talaka tatu isipokuwa moja. Kwa ni ngapi hizo? Ni mbili. Ndio wayajuzu listithna'u fi talaq, yajuzu kusema hivyo. Kwa hiyo hapo itakuwa ameachika yule mke talaka mbili, bado moja. Wa imma an yakuna min adadi almutallaqat, na ima iwe hiyo istithna ni kutokana ni kwa idadi ya wale walioachwa, wale mutallaqat. Mutallaqat ni wale wanawake wenyewe walioachwa. Kwa hiyo ima ni iwe ile istithna katika idadi ya wale wanawake wenyewe walioachwa. Ka yakula nisai tawaliqu illa Fatima, nisai tawaliqu illa Fatima, wake zangu wote wameachika isipokuwa Fatima. Sasa hapo wote wa watatu wataachika, bado huyo Fatima peke yake anabaki ni mke wake. Yajuzu hivyo, ndio wayajuzu listithna'u fi talaq. Kwa istithna hii aidha inakuwa katika idadi au inakuwa katika wale wanawake wenyewe walioachwa, nisai tawaliqu illa wahida mathalan. Kwa hiyo hayo yote yanafaa. Wa ala kulli Yushtaratu lisihhatihi fil halatayn, na kwa yote hayo hushartiwa kwa kusihi hiyo istithna katika hali mbili. Inashartiwa ili isihi hiyo istithna katika hali mbili. An yakuna almustathna miqdara nisfi almustathna minhu fa aqalla. An yakuna almustathna miqdara nisfi almustathna minhu fa aqalla, ni kuwa ile iliyotolewa ni kiasi cha nusu ya hii mustathna minhu na chini yake. An yakuna almustathna, mustathna ni ile inayokuja baada ya illa, inayokuja baada ya illa ndio inaitwa mustathna. Unaona, mustathna minhu ni hii iliyotajwa kwa jumla, jaa tullabu, jaa tullabu. Istithna mara nyingi inakuja katika nahwu qawaid, jaa tullabu illa zaida. Sasa tullabu ndio mustathna minhu, zaida ni mustathna, illa inaitwa adatu listithna. Sasa anasema hushartiwa kuwa yule mustathna ni kiasi cha nusu ya mustathna minhu na chini ya nusu. Kama hivyo nisai tawaliqu illa Fatima. Sasa hao walioachika ni wengi kuliko huyu Fatima. Fatima ni mmoja peke yake. Shanifahamu? Lazima hiyo mustathna iwe ni chini ya ile wale waliopita ambao ndio wengi. Jaa tullabu, hadhara tullabu illa Zaida. Sasa Zaid ni mmoja tu, hawa tullabu ni wengi, hawa ndio mustathna minhu. Kwa hiyo inashartiwa kuwa yule mustathna ni kiasi cha nusu ya mustathna minhu na chini ya nusu. Fa in kana almustathna akthara min nisfi almustathna minhu, akiwa yule mustathna idadi yake ni nyingi kuliko nusu ya hii mustathna minhu, kama lau qala anti taliqun thalathan illa ithnataini lam yasiha. Akisema mume kumwambia mke wake anti taliqun thalathan illa ithnataini, wewe umeachika talaka tatu isipokuwa mbili, hiyo haisihi. Kwa nini? Kwa sababu mustathna ni nyingi kuliko hii mustathna minhu. Mustathna minhu hapa ni moja tu, ushanifahamu? Na hizi mustathna ni mbili, sawa? Idhan anti taliqun thalathan illa ithnataini, hapa hii mustathna ni zaidi ya mustathna minhu. Mustathna hapa ni ithnataini, ziko nyingi kuliko mustathna minhu. Mustathna minhu imebaki ngapi? Moja, na hizi ni mbili, ndio mustathna. Hapo haitasihi istithna. Istithna hapa haitasihi. Lakini akimwambia wewe umeachika talaka tatu isipokuwa moja, unaona hapo inasihi, sababu hii moja ni kidogo kuliko mbili zilizopita. Shanifahamu? Hamjafahamu? Ali hujafahamu? Umefahamu? Kidogo kuna kama kinani, lakini akimwambia umeachika talaka tatu isipokuwa moja, hapo zimepita mbili, sababu mbili ni nyingi kuliko ile moja. Lakini akimwambia umeachika talaka tatu isipokuwa mbili, hapo haitasihi istithna, sababu hizi mbili ni nyingi kuliko hii moja ambayo ndio ilopita. Unaona? Kwa hiyo ni sharti iwe kusihi istithna, ni sharti iwe yule mustathna ni kiasi cha nusu ya mustathna minhu na chini ya nusu. Ikiwa mustathna ni zaidi kuliko nusu ya mustathna minhu, kama hivyo alivyosema anti taliqun thalathan illa ithnataini, hapa lam yasiha. Wayushtaratu aidan at-talaffudhu bilistithna idha kana mawdhu'uhu at-talaqat, na hushartiwa pia kutamka hiyo istithna ikiwa maudhui yake ni hizo talaka. Wayushtaratu aidan at-talaffudhu bilistithna idha kana mawdhu'uhu at-talaqat, na hushartiwa pia kutamka hiyo istithna, hiyo illa, Au ghair au siwa. Idha kana mawdhuhu talaqat, ikiwa maudhui yake ni hizi idadi ya talaka. Falau qala anti taliqun thalathan, bila kusema illa, anti taliqun thalathan wanawa illa wahida. Alisema wewe umeachika talaka tatu, lakini kanuia moja hapo, waqa'ati thalathu, zimepita zote tatu. Sanifahamu? Kwa nini? Lianna al-adada nassun fima yatanawaluhu, sababu ile idadi ndiyo nasi katika iliyokusanywa na lile tamko lake. Ametamka mwenyewe tatu, pamoja na kwamba sunna ni mtu akitamka talaka tatu kwa pamoja inahesabika ni moja. Mtu akimwacha mke wake, nimekuacha talaka tatu au nimekuacha talaka saba. Unajua mtu akiwa na hasira tena, nimekuacha talaka 100, yapita moja tu hapo. Ndiyo sunna inavyosema. Sasa hapa ni kwamba hakufanya istithna, anti taliqun thalatha, halafu moyoni tu kanuia kwamba huyu nimemwacha moja. Sasa hapa Sheikh anasema waqa'ati thalath, zimepita zote tatu. Lianna al-adada nassun fima yatanawaluhu fala yartafi'u binniya, haitaondoka hii nafsi ya maneno yake kwa nia ya moyoni. Liannahu aqwa minha, sababu maneno aliyotamka yana nguvu kuliko ile nia ya moyoni. Tamam, lakini pamoja na kwamba talaka tatu zinahesabika ni moja. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, wa yajuzu listithna'u binniya minan nisa, yajuzu hiyo istithna kwa nia minan nisa, kwa wale wanawake. Vipi kwa wanawake? Falau qala, huyu mume akisema nisai tawaliqu wanawa illa fulana, wake zangu wote wameachika, lakini moyoni kanuia isipokuwa fulana mmoja tu, isipokuwa mmoja tu. Hapo saha listithna, istithna hii itasihi, hiyo ya nia ya moyoni itasihi ikiwa kanuia hivyo. Tamam, ikiwa kanuia kwamba isipokuwa huyo fulani, Maryam wala Fatima wala fulani. Lakini akisema nisai tawaliqu bila kunuia hata mmoja, wote watakwenda hao, wote wameachika. Lakini akinuia kwamba isipokuwa mmoja ambaye ni fulani moyoni mwake, istithnai hiyo itasihi hata kama ni moyoni. Fala tatluqu man nawa istithnaaha, hata achika yule ambaye alinuia kumtoa katika wale walioachika, hata achika yule. Lianna lafdhata nisai tasluhu lilkulli walba'd, sababu tamko lile la nisai, wake zangu, lile linafaa kwa wote na pia baadhi yao. Falahu ma nawa, hapa ana yule mume hilo alilonuia. Kama kanuia kwamba mmoja abaki fulani, atabaki. Kama kanuia wawili wabaki, watabaki hao wawili. Lakini istisna ya moyoni ya nia inasihi kwa sharti anuie, lakini kwa sharti anuie moyoni kwamba isipokuwa mke wake fulani. Masala mengine yakulu Sheikh Al-Fawzan, wa yajuzu ta'liqu at-talaqi bishurut, na yajuzu ta'liq ya talaka kwa masharti. Wa maanahu, maana yake tartibuhu ala shay'in hasilin au ghairi hasilin bi'in au ihda akhawatiha. Maana ta'liqu talaq ni kuipanga ile talaka kwa jambo litakalopatikana au lisilopatikana kwa harfu ya in au moja ya akhawati zake, moja ya ndugu zake hii in. Maana ta'liqu talaq, wa yajuzu ta'liqu talaqi bishurut, inajuzu ta'liq ya talaka Kwa masharti. Ta'liq maanahu wa maanahu tartibuhu ala shay'in hasil au ghairi hasil, ni kuipanga ile talaka kwa kitu kilichopatikana au kisichopatikana. Biin, kwa harfu ya in, au ihda akhawatiha, au moja ya dada zake huyo in. Mfano, ka an yaqula in dakhalti dara fa anti taliq. In dakhalti dara, hiyo ndio taaliq. Ukiingia hii katika nyumba tu umeachika. In dakhalti dara fa anti taliq. Huu ni mfano, huu ni mfano. Kwa hiyo inawezekana maneno yote in kharajti min albayt fa anti taliq, ukitoka tu hapa nyumbani umeachika. Unaona? Hiyo ndio inaitwa ta'liqu talaq. Wazi? Sasa ima bi in au kwa akhawati zake, idha kharajti min albayt fa anti taliq, ukitoka tu hapa nyumbani, ukienda mahali fulani, unaona, ukienda tu sokoni, ukienda markiti umeachika. Ndio ta'liqu talaq. Sasa akienda kweli ameachika, asipokwenda hajaachika. Ndio maana ta'liqu talaq. Idhan tartibuhu ala shay'in hasilin au ghairi hasil biin au ihda akhawatiha, kaan yaqul in dakhalti ad-dara fa anti taliq, faqad rattaba wuqu'a at-talaqi ala husuli ash-shart. Hapo amepangilia kupita talaka kwa kupatikana hiyo sharti. Sharti ni ipi? Ile ya kutoka. Sharti ni hii, in dakhalti, kuingia. Sharti ni dakhalti hapa, ukiingia nyumbani umeachika. Sasa nasema hapo ameipangilia hiyo kupita talaka kwa kupatikana hii sharti. Wa huwa dukhulu dar, sharti yenyewe ni kuingia pale nyumbani. Kwa hiyo aidha ni kuingia au kutoka au kufanya jambo fulani au kwenda mahali fulani, yote hiyo ndiyo sharti. Ukienda mahali fulani umeachika. Sasa akienda ikipatikana hiyo sharti ameachika kweli. Ndio inaitwa ta'liq. Yakul wa hadha huwa ta'liq, hii ndio inaitwa ta'liq. Kwa hiyo inajuzu hiyo, inajuzu hivyo. Wala yasihu at-ta'liqu illa min zawjin, na haisihi hii ta'liq isipokuwa kwa mume. Mume ndio anayeweka ta'liq, sio mke. Fahamu? Mume ndio mwenye haki ya kuweka hiyo ta'liq. Falau qala in tazawwajtu fulana fahiya taliq, akisema huyo mume nikimuoa fulani basi huyo ni mwenye kuachika. Thumma tazawajaha, kisha akamuoa, lam yaqa, haijapita hapo talaka, sio? Kasema in tazawwajtu fulana fahiya taliq, nikimuoa fulani basi huyo ameachika huyo. Sasa anasema kisha akamuoa, thumma tazawajaha lam yaqa, talaka haijapita. Kwa nini? Li'annahu hina at-ta'liq laysa zawjan laha, wakati akiweka hiyo sharti bado hajakuwa ni mke wake, ataachika vipi sasa? Shanifahamu? Bado hajamuoa pale akisema vile nikimuoa basi huo ni taliq, ameachika. Sasa hii ameweka sharti kabla hajamuoa, hajakuwa mke wake. Talaka itapita vipi na hajakuwa mke wake? Shanifahamu? Kwa akisema hivyo ni kwamba huyo akioa bado yule mke hajaachika. Liannahu hina at-ta'liq laysa zawjan laha, sababu wakati akiweka hiyo sharti yule si mke wake. Lihadithi Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi marfu'an la nadhra libni adama fima yamliku wala itqa fima la yamliku wala talaqa fima la yamliku. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa hasanahu. Mtume anasema hakuna kumwekea nadhiri, kuweka nadhiri mwanadamu katika kitu ambacho hamiliki. La nadhara libni adama fima la yamliku, Hakuna nadhiri kwa mwanadamu katika kitu ambacho hamiliki. Kitu ambacho hukimiliki huwezi kukiwekea nadhiri, kwamba kusema naweka nadhiri mimi nitatoa milioni 1 kwa ajili ya Masjid Aisha, wala humiliki hizo milioni 1. Humiliki hizo milioni 1, utaweka vipi nadhiri? Sasa hakuna nadhiri hiyo. Wala itqa fima yamliku, wala hakuna kuacha huru katika mtumwa ambaye hajammiliki. Utamwacha vipi huru na si mtumwa wako? Halafu wala talaka fima la yamliku, hakuna talaka katika yule mke ambaye hajammiliki. Huwezi ukamwacha mke ambaye hujamuoa, utamwacha vipi? Kwa hiyo ndio huyu. Wallahu ta'ala yaqul ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna, enyi mlioamini mkiwaoa wanawake kisha mkiwaacha. Kwa hiyo talaka inakuwa ni baada ya kuoa, si kabla ya kuoa. Yaqul fadallat al-aya wal hadith ala annahu la yaqa'u at-talaqu ala al-ajnabiyya. Aya hii na hadithi zinafahamisha kwamba talaka haipiti kwa mwanamke ajnabia ambaye hujamuoa. Wa hadha bil ijma' idha kana munajjaza, na hii ni kwa itifaki ya maulama, ikiwa hiyo imepitishwa hiyo talaka hiyo ni kwamba haipiti. Wa ala qawli aljumhur idha kana muallaqan ala tazawujiha wa nahwihi, na juu ya kauli ya jumhur ikiwa ni muallaqan, hiyo talaka ni muallaqan ala tazawujiha, kumuoa huyo mke na mfano wake, kwamba haitapita maadam hajamuoa. Fa idha allaqa at-talaqa ala shartin lam tatluq qabla wujudihi, akifanya taaliki hiyo talaka juu ya sharti hataachika kabla ya kupatikana hiyo sharti. Fa idha allaqa at-talaqa ala shartin lam tatluq qabla wujudihi, akiiweka talaka hiyo ya sharti hataachika yule mke kabla haijapatikana hiyo sharti. Kama hivyo ukienda mahali fulani basi umeachika, ina maana kabla haijapatikana hiyo sharti. Sharti ni hiyo kwenda, sharti ni hiyo kwenda hapo sokoni kwa mfano, sharti ni kwenda. Sasa kama hakwenda hajaachika mpaka aende. Idhan fa idha allaqa at-talaqa ala shartin lam tatluq qabla wujudihi, akiipangia ile talaka juu ya sharti fulani hataachika yule mke kabla ya kupatikana hiyo sharti. Wa idha hasala shakkun fi talaqi, ikipatikana shaka katika talaka, wa yuradu bihi ashakku fi wujudi lafdhihi au ashakku fi adadihi au ashakku fi husuli shartihi. Ikipatikana shaka katika talaka, na muradi wa shaka ashakku fi wujudi lafdhihi, kutia shaka kupatikana lile lafdhi la talaka, matamshi ya talaka, au kutia shaka katika idadi ya ile talaka, au kutia shaka kupatikana hiyo sharti aliyoiweka. Haya yote ni mambo ya shaka. Alitia shaka, je, alimwambia kwamba alimwacha yule mke wake? Yeye mume mwenyewe katia shaka, au alitia shaka zile idadi zilikuwa ni ngapi, ni moja au nilimwacha mbili au vipi? Au alitia shaka kupatikana hiyo sharti aliyomwekea. Alitia shaka kule nilimwambia asiende sokoni, akienda nimemsijui alikwenda au hajaenda, atia shaka hivyo. Ndiyo masala haya. Asema fa amma in shakka fi wujudi talaqi minhu, ama akitia shaka kupatikana talaka kwamba alimuacha, fa inna zawjatahu la tatluqu bimujarradi dhalik, yule mke wake hataachika kwa mujarradi wa shaka hiyo. Yule mume akitia shaka kwamba sijui nilimwacha vile au vipi ile asubuhi tulipoteta, sasa yule mke wake hapo hukumu yake ni kwamba hajaachika.
Lianna nikaha mutayaqan fala yazulu bishaki, sababu nikaha hapo ni ya uhakika, haitaondoka kwa shaka, kama wanavyosema maulama wa fiqh wa usul, ashakku la yazulu, alyaqinu la yazulu bishakki, alyaqinu la yazulu bishakki, uhakika hauwezi ukaondoka kwa shaka. Kama mtu ametia udhu nyumbani akafika akaingia hapa msikitini alafu atia shaka, si udhu ulichanguka, mimi nilitawadha kule nyumbani, sasa sijui hapa njiani hapa sijui ulichanguka, sijui ni vipi, udhu wake unakuwa upo pale pale. Ndio maana alyaqinu la yazulu bishaki, maadamu ana uhakika kwamba alitawadha nyumbani, sasa ile shaka haitadhuru, anaswali tu na swala zake ni sahihi. Ndio hii pia alitia shaka kwamba sijui alimwacha, si hakumwacha ile asubuhi, yuko kazini, atia shaka hivyo mtu ha? Sasa hapo anaambiwa yule mke hajaachika, sababu ni shaka hiyo. Waliyaqinu la yazulu bishaki. Wa in shakka fi husuli sharti alladhi allaqa alayhi talaqa, akitia shaka kupatikana hiyo sharti ambayo aliipangia juu ya sharti hiyo talaka, alipangia kupatikana talaka kwa sharti hiyo. Sasa alitia shaka, je, ilipatikana ile sharti? Kaan yakula idha dakhalti dara fa anti taliq. Idha dakhalti dara, ukiingia katika nyumba fulani wewe ni mwenye kuachika. Thumma yashukku fi annaha dakhalatha, kisha akatia shaka yule mume kwamba sijui aliingia. Fa innaha la tatluqu bimujarradi shaki, hapa pia yule mke hataachika kwa mujarradi wa shaka hiyo. Vile vile dalili alyaqinu la yazulu bishaki, uhakika hauwezi ukaondoka kwa shaka. Kwa hiyo bado ni mke wake vile vile, wala hajaachika. Hii hapo ni akitia shaka kupatikana ile sharti. Wa in tayaqana wujuda talaqi minhu wa shakka fi adadihi, aliyekuwa na uhakika kupatikana talaka kwamba alimwacha, ana uhakika kwamba alimwacha, lakini akatia shaka katika idadi ya talaka, alimwacha ngapi? Shafahamu eh? Lakini ana uhakika kwamba alimwacha. Sasa akatia shaka ni ngapi, talaka ngapi alimwacha. Hapo lam yalzamuhu illa wahida liannaha mutayaqana, hapo haimlazimu isipokuwa moja tu, sababu ndio ya uhakika hii moja. Moja ndio ya sunna. Mtu akimwacha mke anatakiwa amwache moja tu. Sasa akimrejea kabla ya kumalizika eda vizuri, lakini si sunna mtu kumwacha mke wake mbili kwa pamoja au tatu. Sunna ni moja. Kwa hiyo hapo akitia shaka katika idadi ya talaka ni ngapi, hapo ni kwamba ni moja tu, liannaha mutayaqana wama zada alaiha mashkukun fi, idadi iliyozidi moja hiyo inatiliwa shaka. Waliyaqinu la yazulu bishaki, yaqin uhakika hauwezi ukaondoka kwa shaka. Wa hadhihi qa'idatun amma nafi'atun fi kulli al-ahkam, kaida hii inaenea na ni yenye kunufaisha, yenye manufaa katika hukumu zote. Kaida hii ni katika hukumu zote inaingia. Wa hiya ma'khudhatun min qawlihi sallallahu alayhi wasallam da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Kaida hii imechukuliwa kutokana na hadithi hii sahihi ya Mtume sallam, da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha linalokutia shaka ufanye lisilokutia shaka. Da' ma yaribuk ila ma la yaribuk, wacha linalokutia shaka ufanye lisilokutia shaka. Jambo ambalo unashaka nalo liwache, jambo ambalo unashaka nalo liwache, ufanye jambo ambalo huna shaka nalo. Wa min qawlihi liman kana ala taharatin mutayaqqana wa ashkala alayhi husulu an-naqidi la yansarif hatta yasma'a sautan au yajida riha. Dalili nyingine ya hiyo alyaqinu la yazulu Bishak. Pia kaida hiyo imechukuliwa katika hadithi nyingine, maneno ya Mtume sallam, liman kana ala taharatin mutayaqana, kwa mtu ambaye yuko katika udhu wa uhakika, wa ashkala alayhi husulu naqid, lakini ikamtatiza kupatikana chenye kuchangua udhu, kama vile tulivyosema, mtu alitawadha vizuri, alipotaka kuswali tu akawa anatia shaka, si ulichanguka ule udhu wangu au vipi? Ndio huyu liman kana ala taharatin mutayaqana wa ashkala alayhi husulu naqid. Mtume anasema la yansarif hatta yasmaa sautan au yajida riha, asiondoke katika sala mpaka asikie sauti au apate harufu. Yani mtu alitia shaka, sijui nimetoka upepo au vipi ndani ya sala. Mara nyingine inakuja hiyo ndani ya sala wasiwasi huo, sijui umetoka upepo, labda mtu alikula maharagwe, sasa ana wasiwasi katika sala. Unajua tena futari za maharagwe. Sasa Mtume anasema asiondoke huyo katika sala mpaka asikie sauti kwamba ameshuta sauti hasa, au apate harufu. Hapo sasa ndo atavunja sala akatawadhe, lakini vinginevyo wasiwasi tu aendelee na sala, sala yake ni sahihi. Unafahamu? Hii ndio kaida ile alyaqinu la yazulu bishaki, pia imechukuliwa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ghairihima min alahadith, na nyinginezo katika hadithi. Wa hadha mimma yadullu ala samahati hadhihi sharia wa kamaliha, hii ni katika yanayofahamisha wepesi wa sheria hii na ukamilifu wake. Falhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni kuonesha wepesi wa Uislamu. Vinginevyo ingekuwa mara kwa mara watu wanatoka katika swala, mtu ikaenda kutawadha tena, akirudi mara akikaa kidogo atoka tena, wasiwasi. Lakini alhamdulillah sheria imetuwekea jambo hili la kuondosha wasiwasi huo kutokana na hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.